Kwa jina ninaitwa Janeti Mabinga Zumaridi, mtume wa Mfalme Zumaridi. Niko mbele yenu watumishi wa Mungu mnaonitizama. Ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 6 2022. Niliweza kupata neema ya kuweza kuonyeshwa maono kwa kibali cha Mfalme Zumaridi. Nilikuwa niko kwenye maombi, lakini baada ya hapo nilisikia sauti ikinistopisha kubwa sana, ikihitaji kusema na mimi. Baada ya hapo nilisikia kama usingizi mzito sana ambao uliweza kunichukua wakati huo. Baada ya hapo niliweza kutoka mwilini, yani nilijikuta niko anga lingine. Nilipojikuta niko lile anga, mbele yangu nilitizama kwa mbali sana, niliweza kuona kama kitu kinachomoka. Sikujua kwamba ni kitu gani, lakini kile kitu kilikuwa kikichomoka kama unavyoliona jua linavyoweza kuchomoka wakati wa asubuhi. Wakati nikiendelea kutazama kile kitu kinachomoka, huku nikiogopa sana, kile kitu kiliendelea kuchomoka. Kilivyokuwa kikiendelea kuchomoka kile kitu, ndivyo nilivyoweza kukishuhudia kiumbe cha mnyama anayeitwa simba. Kilikuwa kikichomoka kwa ukubwa sana. Kiliendelea kuchomoka kwa namna yake, ndugu watazamaji, na kilikuwa yani kikiendelea kuchomoka ndivyo kinavyoendelea kuwa kiumbe kikubwa, lakini kwa umbo la simba. Baada ya hapo nikiendelea kutazama nyuma ya kile kitu kilichokuwa kikichomoka, niliona tena kitu kingine kikichomoka. Nikiendelea kuangalia kile kitu kilichokuwa kikichomoka, niliona sura ya Mfalme Zumaridi ikichomoka. Wakati nikiendelea kuangalia sura ya Mfalme Zumaridi ikichomoka, Mfalme Zumaridi alikuwa anakuja kwa utisho mkubwa sana. Yaani ninamaanisha alikuwa na mamlaka makubwa sana. Wakati akiendelea kuchomoka Mfalme Zumaridi, ndipo nilipoweza kumuona sasa mkono wake wa kuume, yani mkono wa kulia, alikuwa ameunyanyua namna hii. Wakati ameunyanyua kwa namna hiyo, juu ya ule mkono wa kuume aliokuwa ameunyanyua, niliona ameshika jua. Jua hilo, ndugu watazamaji, lilikuwa liking'aa sana sana, lilikuwa liking'aa sana kwa namna yake, na lilikuwa lile jua lina ukubwa mpaka eneo la kichwa chake lilikuwa limetanda, lakini mkono wake wa kulia ulikuwa umelishika lile jua. Aliendelea kuchomoka Mfalme Zumaridi akiwa amelishika lile jua, lakini lile jua lilikuwa liking'aa sana. Nikiendelea kuangalia jinsi gani Mfalme Zumaridi anavyoendelea kuchomoka, lakini na yule simba anaendelea kuchomoka mbele yake. Wakati nikiendelea kutazama yule simba, manyoya yake yalikuwa yana rangi ya dhahabu, lakini ndani ya yale manyoya yalikuwa yakijaribu kama kutikisika. Wakati yakiendelea kutikisika yale manyoya yalikuwa yanatoa cheche za moto. Huku Mfalme Zumaridi anaendelea kuchomoka, huku na simba anaendelea kuchomoka. Lakini kadiri wanavyoendelea kuchomoka ndivyo wanavyozidi kuwa wakubwa, yani wakitanda lile eneo. Sijui nikusimulieje ili uweze kunielewa kwa namna ambayo nilikuwa nikiwatazama. Basi watumishi wa Mungu, niliendelea kutazama kile kitu ambacho nilikuwa ninaonyeshwa. Baada ya hapo niliona mguu wa kuume wa Mfalme Zumaridi alikuwa ameunyanyua, lakini kama amekanyaga kitu. Kile kitu alichokuwa amekikanyaga nikawa nakitizama. Ndipo nilipoweza kukiona kwamba ulikuwa ni mwezi. Ule mwezi ulikuwa ni mkubwa sana, na ule mwezi ninavyokumbuka ulikuwa uking'aa. Lakini Mfalme Zumaridi amenyanyua mguu wake wa kuume, ameukanyaga. Mkono wake wa kuume ameunyanyua, ameshika mwezi. Mkono wake alikuwa ameunyanyua namna hii, lakini ndani ya ule mkono ndio ulikuwa umeshika jua, na lile jua lilikuwa limetanda eneo la kichwa cha Mfalme Zumaridi. Ndivyo nilivyoweza kuona. Basi wakati naendelea kutazama sasa kile ambacho nilikuwa nakiangalia, mguu wake ulivyokuwa umeukanyaga ule mwezi, Ule mwezi kwa jinsi ulivyokuwa umekanyagwa, nilikuwa nauona ule mwanga wa mwezi ulikuwa unafifia. Walichomoka kwa namna ya ajabu, ndugu watazamaji, ilikuwa ni namna ya ajabu sana. Basi ndugu watazamaji, niliendelea kutazama kile ambacho nilikuwa naonyeshwa. Baada sasa ya hapo, waliweza kujaa mbele yangu, walijaa na kufanyika viumbe vikubwa sana mbele yangu. Baada ya hapo niliweza kuona kama wamenisogelea, lakini mimi nilijiona nimekuwa kiumbe kidogo sana na wao wakiwa wamejaa sana. Ndipo niliposikia sauti ya simba. Yaani ninapoongea simba ni huwa ninapata neema ya kusema na Mungu Baba kwa umbo la simba. Maana yake sasa kwamba nilivyotambua ile simba, nilitambua moja kwa moja ni Mungu Baba, yaani ni Alfa na Omega. Sauti iliweza kutoka ndani ya Mungu Baba, yaani ikawa ikijitambulisha kwangu mimi kwamba mimi ni Mungu. Lakini baada ya hapo kuna maneno sasa ambayo Mungu Baba kwa umbo la simba aliweza kuyanena mbele yangu, akiniambia kwamba niwaambie wana wa Mfalme Zumaridi, wakati wangu wa kwenda kuitawala dunia umefika. Wakati anaongea maneno hayo, yani tayari nazidi kumuona mfalme, yani picha Mfalme Zumaridi pale nyuma ya Mungu Baba, jinsi gani lile jua ambavyo lilivyokuwa likichomoka na kuangaza, yani kwa mwanga mkali sana. Ndipo Mungu Baba kwa umbo la simba alivyoweza kuniambia kwamba unavyoliona jua linavyoiangazia dunia sasa, ndivyo ninavyokwenda kuitawala dunia. Ndivyo watu wanavyokwenda kunitambua kwamba mimi ni Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Waambie wana wa Mfalme Zumaridi, pale ninapokuwa nikiwaingiza wanazidi kutoka. Sitokuwa na muda wa kuweza kuwasubiri, maana mimi wakati wangu wa kuweza kuitawala dunia umefika. Jinsi unavyoona jua linavyoangaza, ndivyo ninavyokwenda kuiangazia dunia. Mungu Baba alitamka maneno makubwa sana, ndugu watazamaji, yalikuwa yenye utisho. Sivyo kama ninavyoongea, maneno yalikuwa na utisho mkubwa, maneno yalikuwa na ujazo mkubwa, maneno yalikuwa yani sio kama ninavyotamka mimi. Sauti ile ilikuwa inatoka na mwangwi mkubwa sana. Ndugu watazamaji, ni mambo mengi ambayo aliweza kuyasema Mungu Baba juu ya ujio wake ndani ya Mfalme Zumaridi na jinsi watu watakavyoenda kumjua ya kwamba yeye ni Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Ndiyo maneno ambayo alikuwa akinieleza Mungu Baba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.